We have Tanare Tipatet Saidimu, Purko Ward in Kajiado County. And we have Nyonga Tabwe Saul, Nyamaiya Ward in Nyamira County. Finally, I want to appreciate all the delegates gathered here today. I will tell you one thing. You have chosen to be with the people. When history of our nation will be written, you will feature prominently. To all our candidates whom we officially unveiled today, I urge courage and hard work. Please be humble and listen to the people. And be firm. We had a very strong candidate in Banisa who was going to be the next member of parliament. William Ruto summoned him and threatened him, intimidated him, and forced him to withdraw from the race. And we said it's okay. Not every leader has the courage that we have to withstand the intimidation and torment of William Ruto. Very few leaders can. I'm happy that you here, you join me in being courageous leaders who cannot be intimidated by anybody. The DCP party remains strong and committed to its philosophy, and despite the attacks and intimidation from the cruelest Ruto regime, you are aware, it's only DCP meetings that are disrupted in the entire country. Because William Ruto knows that is the party that will send him home. We are his greatest obstacle. Yeah? And every Kenyan knows that one party that is truly one term is DCP. Isn't it? So don't worry about these intimidations. We continue to do meetings. This afternoon I'll be in Bisil in Kajiado Central. Monday will be in Kitui. The other week will be everywhere. Getting elected as president is about political mobilization. Many people may want to spend a lot of time in hotels and boardrooms discussing theories. I am a very experienced politician who have delivered 2 presidents to this country, and I know how to make a president. There is no president you'll make in a boardroom. Presidents are made in the field. Si ndio? So sisi ni watu ya mashinani. And you must go and mobilize people and inspire them. And you must have content. People must remember what you say 1 month down the line. That is how you become a president. So sisi tuko hapo na tunasukuma ground, and I want to encourage all of you. Mukitoka hapa murudi kwa ground. There are 5 options on how you get elected as an MCA, MP, senator, governor, or president. Option number 1, ground. Option number 2, ground. Option number 3, option number 4, option number 5. There is no other formula. Unajua mimi naona watu wako na mastori mingi. Ati unafikiri ukiweka picha ya mtu ati kwa social media he can be president. Ati unaweka picha, oh, the sixth. That cannot make you president. You must go out there and mobilize numbers. And you must inspire the people of Kenya. If they admire you, you must translate that admiration to votes. If they believe in your philosophy, you must convert that belief into votes. That can only be done by aggressively going to the people and mobilizing them to agree to back you for whatever position that you want. So all of those of us who are in DCP, our slogan is Sikiza Wake. Please, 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 we don't want to hear you in Nairobi unless you contest here. Wale watu tunataka hii town ni ile watu wana contest hapa Nairobi. Hata mimi naishi hapa Nairobi 2 days a week. Nakuja kuoga nini nikae mtu ya town. Lakini mimi ni mtu ya mashinani. I have no business in this city unless I'm looking for a city here. So mimi nakuwa Nairobi 2 days in a week nikitafuta kura hapa Nairobi. Then lazima niende mashinani. And I want to encourage all of you, please stay to the ground. Msidanganywe na mtu ati hii mtandao kuna pahali itapeleka wewe. Hii mtandao ni mzuri ikitangaza pahali ulikuwa kwa ground. The relevance of online space is to inform people where you are on the conversation must be ground. You are mobilizing people on the ground.
And then the online space is very important to capture your activities on the ground. But ukiwa huko kwa mtandao huendi ground, shauri yako. Usikuje kulia kwangu ukikosa nomination. Yeah? Si ndio? Hata kama wewe ni rafiki yangu, kama huendi ground, mimi sina urafiki na wewe. Tukae marafiki, tutembeleane, birthday ya watoto, hiyo ni sawa. Lakini mambo ya siasa, if you want to be my friend and to be close to me, you must stay on the. Na hakuna formula ingine. Let us stay on the ground. That is the only way. Na ndio sisi saa hii tunaenda Bisil, tuko na mkutano huko ya 20,000 tunaenda kuzungumza na mashemeji yetu huko na kuwapatia maneno mpaka masikio ikuwe moto, si ndio? So mkue tukae hapo. So mimi nataka kuuliza kwa heshima huyu kiongozi wetu, our candidate for Magarini, tumkaribishe kwa heshima, kwa makofi, akuje atuzungumzie.
Basi Mheshimiwa kiongozi wetu na viongozi wote wa DCP ambao tumekusanyika hapa, Wakenya wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Hamjambo. DCP oye! Naomba kuchukua nafasi ya kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi ya kipekee ambayo ametupatia ili tuweze kujumuika pamoja nanyi siku hii ya leo. Nataka nishukuru sana kwamba wakati milango ilipofungwa ile ng'ambo ya pili, hapa DCP muliweza kutufungulia milango, mukatupokea na kutukaribisha ili tujisikie kwamba tuko nyumbani. Siku hii ya leo tunashukuru kwa sababu mmepeana nafasi ya jamii ya Magarini tuweze kuwa kwa debe kwa hii by election ambayo inakuja tarehe 27 mwezi wa 11. Nilipoulizwa kwamba nitoke kwa kinyang'anyiro, nilisema wacha nikasikize Wakenya kule Magarini. Na niliporudi ground, Wakenya wa Magarini wakanambia tutafute vile tutakuwa kwa debe. Na ndio tukaweza kuzungumza na party leader, naibu party leader, secretary na viongozi wengine, na leo ndio tumefika hapa kwa makaribisho yenu. Sisi tunashukuru sana, na nataka niwaahidi tukiwa hapa kwamba tunaporudi mashinani sisi hatutalala. Tutang'ang'ana usiku mchana kuhakikisha kwamba hii kiti tunaileta nyumbani kwa DCP. Na najua tukiwa kwa viongozi hawa mtatushika mkono na tutatembea na nyinyi. Asanteni sana.
Pia tuko na candidate wetu wa Malava constituency, wakili Edgar Busiega, kuja salimia.
Thank you, Excellency. DCP, sikiza Wakenya, mko wazima wote? Asante. Kwa majina naitwa Edgar Busiega. Nashukuru sana kuwa hapa. Mimi ndo napeperusha bendera ya chama cha DCP kule Malava. Mko tayari kutembea kule mnisaidie? Mko tayari kuja kule? Wakili Muriu, utakuja kule? Naomba mtembee kule ground. Tumechapa kazi kule ground na tunajaribu kuhakikisha kwamba chama cha DCP ni chama cha kitaifa. Tumeingia kule Malava na deputy party leader wetu ametusupport sana. Ile ambalo nitaomba hapa ni ya kwamba wakati party leader wetu atakaa kwa ile meza United Opposition, watu wetu wa DCP tuhakikishe sisi ndo tutabaki pale kupeperusha ile bendera. Mnanisikia watu wangu? Asanteni sana.
Then tuko na Candidate wetu wa Kariobangi North, David Wanyoike Waroe.
DCP, DCP, mimi ndio Wanyoike wa DCP na ninakaribisha viongozi hapa kutoka huko kwenye wametoka, karibuni Nairobi. Mimi niko na mambo mbili tu. Wale watu wa wheelbarrow wako na pesa na Kasongo. Mimi niko na Mungu, niko na Riggy G, niko na kura na niko na nyinyi, si ndio? Na ninawakaribisha nyinyi wote Kariobangi na ninawahakikishia hii kiti tutachukua. Asanteni sana, mbarikiwe.
Thank you very much. So candidates wetu muende muchape ground, tutatuma viongozi wasaidie. Alafu ground ikiiva kabisa muniambie nikuje. Ndio nikuje ninyoroshe pahali imebaki. Si ndio? Na tuko hapo. Na siasa hapana harusi. Hapana kanisa. Ni kunyoroshana, si ndio? So sisi tuko hapo na tunaendelea vizuri. So tuko na members yetu ya National Elections Board, msimame tuwapigie makofi, they have done a good job, NEB. Pigieni ya makofi, thank you very much for the good job you have done, asanteni. Tuko na wale member ya NEC wanatusaidia kuendesha chama, simameni. Wapigieni makofi. Asante. Tuko na wajumbe wetu wale wametushikilia, hawajatoka DCP lakini hawajatoka UDA kisheria, lakini roho zao ukiwakata damu ni DCP. Haya, wajumbe wetu simameni, mwapigie makofi. Asanteni sana. Thank you. Please sit down. So thank you very much wale wamefika, tumeshukuru sana. Mungu awabariki. Let us keep the party growing and this is a party. Niliona juzi there was an opinion poll ilifanywa. The actual results sisi tulikuwa tunaongoza Kenya at 22%. Followed by ODM at 16 and Kasongo at 9. Kasongo akaenda akapindua, akasema ati Edi yako mbele na sisi tuko nyuma. But it's okay, wacha yeye aendelee na hiyo, wacha sisi tusukume ground. Wacha ajifurahi. Asanteni sana, may God bless you. Thank you.